Kwa kweli imenishtua sana taarifa ambayo nimepigiwa simu imenishtua sana. Basi kwa kuwa huwa tunaona matukio kama haya, ikabidi nijikaze nikimbie niangalie. Kufika kweli moto unawaka, maduka yetu yameshaungua hapa, hatuelewi tufanye nini. Ndio hivyo unaamka unakuwa tajiri, unaamka maskini. Kwa hiyo si hatuna namna, mitaji yetu imepotea.
Labda kuna baadhi ya bidhaa ambazo umeweza kuokoa kwenye duka lako?
Kwa duka langu kuna bidhaa zimeokolewa kidogo kidogo sana.
Ni karibia kama shilingi ngapi?
Kwa taslimu uwezo kapiga, uwezo kaongea, siwezi kaongea hasara niliyoingia. Sio rahisi, hesabu ni ngumu sana mzee. Hesabu
Na duka lako ulikuwa unauza nini?
Urembo mixer. Urembo mixer mzee. Ndio.
Lakini jeshi la polisi liliwahi kuzima moto.
Shukuru sana jeshi la polisi pamoja na zimamoto wametusaidia sana mpaka hivi unaona zoezi linaendelea. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana serikali, viongozi wetu na hawa jeshi la polisi na zimamoto kwa kuwahi mapema. Japo kuna mmoja kadai alipiga, kuna namba zikawa zipatikani, akawa kuna namba ya nani mkubwa sijui nani. Huyo ndo akasaidia kuleta gari moja la kwanza kufika hapa, angalau limepooza moto, ungekuwa mkali sana. Ile gari la kwanza la zima moto ndio limesaidia kupooza moto angalau.
Lakini nyie kama wafanyabiashara hapa, pengine kwa sasa hivi mmepata kujua chanzo moto ulianzia kwenye duka gani?
Chanzo kuna sehemu palikuwa panachajiwa simu, betri, ndo chanzo hicho. Ule moto umeanzia hapo. Sio waliacha chaji, sio waliacha betri, sio wameacha nini, ndo mwanzo wa kuanzia pale. Kibanda kiko kwa nyuma kule. Ndo mwanzo moto umeanzia hapo na kuja maduka yetu haya.
Poleni sana.
Nashukuru sana mkuu.
Sana.